Wakizungumza katika maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani ambapo kimkoa yamefanyika katika halmashauri ya mji Kibaha viwanja vya Mwendapole, kupitia mwamvuli wao wa watu wanaoishi na VVU mkoani Pwani ujulikanao kwa jina la Kongwa, wamesema iko haja ya kufanya mapinduzi katika maadhimisho hayo kwa kujikita zaidi katika kutoa huduma mbalimbali kwa waathirika wa UKIMWI.
Naiomba serikali itupatie ruzuku na sisi wenye nani, tupatie ruzuku siku kama ya leo. Ilibidi sisi waathirika ndio wenye haki zetu, watupatie ruzuku sisi waathirika ndio tupate ili kunufaisha na watoto wetu, lakini inanufaisha wa wenyewe kwa wenyewe tu.
Tunashindwa kupata mahitaji yetu. Matokeo yake tunafanya vikao hapa, mwisho wa vikao watu wanakaa wanagawana posho, wanagawana 200 200 na vinginevyo au ruzuku. Sisi wenye vikundi vyetu au waathirika halisi hatuna tunachokipata. Kwa hiyo
Hatuwezi tukatembea kwa miguu, hatuna usafiri, hatuna pesa. Na uwezeshaji kama hao watu wawili ambao wanaotuwezesha tu, hatuwezi tukawafikia watu wengine waliokuwa katika mitaa kuwaelimisha nini maana ya VVU.
Zindua maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani katika utawala wa mkoa wa Pwani, Teresia Mbando kwa niaba ya mkuu wa mkoa amesema pamoja na mambo mengine amewataka wananchi, wadau, mashirika na taasisi mbalimbali kushirikiana katika mapambano ya VVU na UKIMWI.
Tunaomba wadau mbalimbali wanaoshughulika na masuala ya kudhibiti UKIMWI kuendelea na jitihada hizi za mapambano dhidi ya UKIMWI. Ndugu wananchi, kama ambavyo tumesikia katika taarifa na risala, yameongelewa mambo ya ubakaji yanachangia kutokuwa wazi.
Naye mratibu wa UKIMWI katika halmashauri ya mji wa Kibaha Siwema Cheru akatoa taarifa ya hali ya UKIMWI kimkoa.
Changamoto tunazokabiliana nazo ni ufinyu wa rasilimali fedha kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za kudhibiti UKIMWI inayopelekea kutokutekeleza shughuli zilizopangwa kwa wakati. Ya pili ni watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI ni wengi kutokana na ufinyu wa bajeti, fedha hazitoshelezi kukidhi mahitaji yao, hivyo inatokana na ukomo wa fedha zinazotolewa na halmashauri kutoka katika mapato ya ndani.